Ajma'a ahlul ilmi ala fasadi salati man salla uryanan wa huwa yaqdir, wameafikiana watu wa elimu juu ya kuharibika na kubatilika swala kwa mwenye kuswali hali ya kuwa yuko uchi na hali ya kuwa na uwezo, yani ana uwezo wa kupata nguo akaamua kuswali uchi, swala yake huyu haikubaliki. Qala Ibn Abdul Barri, amesema Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri al-Andalus, ajma'u ala fasadi salati man taraka thawbahu wa huwa qadirun ala al-istitar bihi wa salla uriyana. Ajma'u ala fasadi salati man taraka thawbahu wa huwa qadirun ala al-istitar bihi wa salla uriyana. Intaha kalamu. Ajma'u, wameafikiana ahlul ilmi ala fasadi salati man taraka thawbahu, juu ya kuharibika na kufasidika swala ya mwenye kuacha nguo yake, wa huwa qadirun, aliyekuwa na uwezo wa yeye kuvaa, ala wa huwa qadirun, aliyekuwa na uwezo ala alistitari bihi, juu ya kujistiri hiyo nguo, kwa hiyo nguo, wa salla uriyana, na akaamua kuswali uchi. Ahlemu wameafikiana kwamba swala yake inakuwa ni batili. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Thumma qala wa haddu aurati ar-rajuli, na mpaka wa uchi wa mwanaume, ar-rajul al-baligh wa man balagha ashran, ar-rajul al-baligh wa man balagha ashran wal ama, na mpaka wa uchi wa mwanaume aliyobaligh, wa man balagha ashran, kadhalika na yule ambaye amefikia umri wa miaka 10, wal ama, na kijakazi, min as-surrati ila ar-rukba, ni kuanzia kitovu mpaka magoti. Uchi mwanaume aliyobalege na aliyefikisha miaka 10 na kijakazi ni kutokea kwenye kitovu mpaka magoti. Wa huwa kaulu jumhur, na ndio kauli jumhur. Kauli jumhur kwamba uchi mwanaume aliyobalege na aliyefikisha miaka 10 na kijakazi ni kuanzia kitovu mpaka magoti. Na ndio maana mwalimu akasema wala ama kadhalika, wala ama auratuha kadhalika, na kijakazi uchi wake ni hivyo hivyo, mina surati ila rukba, ni kuanzia kitovu mpaka magoti. Wal hurratu kulluha aura, na mwanamke aliye huru mwili wake wote ni uchi. Mwanamke aliye huru, wanawake wengi wako huru, sidhani kama sasa watu wenyewe wapo. Kwa hawa wanawake hawa ambao sisi tuko nao, hawa ni wanawake ambao wako huru. Kwa mwanamke mzima mzima ni uchi, yaani mwili wake wote ule ni uchi, hatta dhufruha, mpaka kucha zake ni uchi, mpaka kucha zake ni uchi, illa wajhuha, isipokuwa uso wake, fi salati, katika swala, isipokuwa uso wake katika swala. Kwa mwanamke ukiondoa uso wake, sehemu zingine zote zilizobakia ni aura. Kama ataswali na kuacha sehemu yoyote, kama ataswali na kuacha sehemu yoyote katika mwili wake ikiwa wazi tofauti na uso, swala yake ni nini? Swala yake ni batili. Kwa hiyo wakumbusheni wanawake. Na baadhi ya wanawake zao wanavaa kanga tu, kanga zenyewe zinakuwa fupi, mwingine anavaa kanga nusu fisati anaswali. Au unaswalije hivi? Piga nusu fisati. Kwa hiyo isipokuwa uso wake katika swala. Amma khariju salati kulluha aura, amma khariju sala kulluha aura, amma nje ya swala mwili wake wote ni uchi mpaka uso wake. Kwa mwanamke inabidi atoke nyumbani kwake hali ya kuwa mutanaqiba, hali ya kuwa amevaa niqab, hatakikani kuachia uso wake wazi. Kwa hiyo uso anaweza kuukunjua ikiwa anaswali peke yake, au kuna wanawake wenzake na wao katika stara. Ama kwa hali ya kawaida haifai mwanamke kuacha uso wake wazi.
Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ya bani adam, enyi binadamu, khudhu zinatakum ay thiyabakum, vaeni nguo zenu, inda kulli masjidin ay inda kulli salati, vaeni nguo zenu ni kila wakati wa kuswali. Kwa lazima mtu anapoenda kuswali asiri uchi wake, lazima anapoenda kuswali asiri uchi wake.